Asante, asante. Niseme wazi tu pengine kwa mpenzi mtazamaji mpya wa Fadhaget TV. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, Fadhaget TV tumekuwa na vipindi mbalimbali, vipindi vya afya ambavyo tumekuwa tukizungumzia mambo mengi mazuri yanayohusu afya. Lakini kwa siku ya leo wengi wameomba tuweze kuzungumzia habari ya UTI. Nini maana ya UTI? UTI ni tatizo ambalo limekuwa likiwakumba akina mama wengi sana kuliko wanaume. Na kumbuka UTI, baadhi ya wengi ambao wamekuwa wahanga wa tatizo hilo wamejitahidi kulitatua kadiri na jinsi walivyoweza, lakini haijawezekana. Sasa leo nitapenda tuweze kujua nini maana ya UTI, nini vyanzo vyake na ni jinsi gani tuweze kufanya ili kuweza kuepukana na tatizo hili la UTI kwa wale ambao tayari litakuwa limekwisha kuwa sugu. Ila tu kumbuka kwamba UTI ni tatizo ambalo linaathiri sehemu za mfumo wa mkojo. Tunapozungumzia sehemu za mfumo wa mkojo, UTI imekuwa ikiathiri zaidi katika sehemu kuu mbili. Kuna sehemu wanaita urethra, yani sehemu zinazohusika na mirija ya mkojo, lakini na sehemu ya hewa wanaita bladder, yani kibofu chenyewe. Lakini wakati huo huo, UTI ikiwa imekuathiri sana, imekuwa na matokeo chanya ambayo sio mazuri sana, yanayoenda kutengeneza vyanzo vya tofauti katika afya ya uzazi. Na ndio maana wengine imewasababishia kutokushika ujauzito, baadhi ya wengine inawasababishia kupata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, lakini wengine imewabadilishia hata siku zao za uzazi, lakini hali ya kuwa tatizo lenyewe au wadudu wenyewe hawako kwenye necha hiyo. Hii inatokea pale ambapo pengine itakuwa imekuathiri zaidi na imekuathiri kwa muda mrefu. Sasa hapo ndipo inaweza ikatengeneza vyanzo vya namna hiyo na kujikuta unaumia zaidi. Tunapokuwa tukizungumzia UTI, UTI huwa ni kifupi cha neno la Kiingereza la kisayansi linalotambulika kama urinary tract infection. Yani kwa Kiswahili ni mwambukizo katika njia za mkojo, ambao mwambukizo huo unaweza ukawa umesababishwa na viini hai au ukawa umesababishwa na vyanzo vya kemikali au chembe-chembe fulani fulani za kemikali katika njia za mkojo na kusababisha sehemu zile kutengeneza mchubuko na kutengeneza viini hai, yani infection, ambao wanaweza akawa ni chanzo cha UTI. Lakini pia UTI nyingi zimekuwa zikisababishwa na aina mbili za vyanzo vya infection, ambayo aina ya kwanza ni mdudu hai huyo anayetambulika kama E. coli. E. coli ndio mdudu pekee ambaye amekuwa anatengeneza watu wanaumia zaidi katika habari ya UTI, hususan wale ambao wamekuwa wakiteseka na dozi kwa muda mrefu. Lakini pia nature ya mdudu huyo anatokea hasa anaishi katika sehemu za umeng'enyaji wa chakula, yanayoitwa intestine, ambayo hiyo inaweza ikatokea either kwa kutokujisafisha vizuri au kwa kuchangia vyoo na wenye matatizo ya namna hiyo. Lakini pia kuna aina nyingine ya wadudu ambao wanaweza kusababisha UTI, ikiwa ni pamoja na hao wadudu wanaita chlamydia. Bakteria au wadudu wa chlamydia nao wamekuwa ni sosi kubwa au chanzo kikubwa cha kusababisha UTI. Na ndio hiyo pia inaweza ikakusababishia wengine. Anaenda anapima UTI, anaambiwa ipo, anatumia dawa ndani ya wiki mbili, wiki tatu, anaambiwa tena UTI imerudia. Lakini nipende kukueleza mpenzi mtazamaji kwamba UTI ni tatizo ambalo linatambulika kisayansi na huwa zipo tiba. Kikubwa tu, ikiwa pengine umekuwa ukisumbuliwa na kuteseka na tatizo la UTI, jitahidi kufuatilia na kuomba ushauri kupitia nambari hizo zinazopita katika skrini yako. Hizo ni nambari zetu, namba za wahudumu, nambari uwezazo kupiga popote pale ulipo na ukapata ushauri kutoka kwa wahudumu wetu. Lakini pia nipende kueleza kwamba umekuwa na UTI sugu. Ni wazi kwamba wengine wamekuwa na maswali kwao kwamba je, kwa nini UTI hii imekuwa sugu? Nikueleze wazi kwamba UTI huwa ni kitu wanaita complicated katika matibabu, na ndio maana wengine wanakuta wanatumia dawa nyingi, dawa kali, wengine hata sindano za mishipa, lakini UTI anapona kwa muda fulani, lakini UTI inarudi. Hii ni kwa sababu vyanzo vya UTI vinatokana na vyanzo vya mfumo wa maisha tunayoishi kila siku. Ikiwa ni kwamba pengine mama una UTI, ukiwa umevaa nguo ya ndani ukaenda kupata mkojo, yani haja ndogo, basi ule mkojo kama utabakia kidogo kwenye nguo ya ndani, basi inasababisha wale bakteria au wale wadudu wanakaa pale. Sasa wanapokaa pale, ikiwa ile nguo utakuwa unairudia mara kwa mara, Hata kama uko kwenye dozi, maana yake wale wadudu wapya wanazidi kurudi waliokuwa kwenye ile nguo ya ndani. Na ndio maana tumekuwa na ushauri kwamba ikiwa unasumbuliwa na UTI, umekuwa ukiteseka na UTI kwa muda mrefu, basi jitahidi sana kwenye usafi, yani usirudie nguo ya ndani. Lakini wakati huo huo ujitahidi sana katika usafi wa kujisafisha kwenyewe, yani unapopata haja ndogo, unapopata haja kubwa, jisafishe vizuri. Hapo itakukimbizia athari hizo za kupata UTI mara kwa mara. Tunapozungumza kujisafisha vizuri, tuna maana gani? Kumbuka aina ya UTI inayotambulika kama E. coli, tumekuta kwamba ni mdudu anayeishi katika sehemu ya utumbo, yani tunasema intestine, yani katika sehemu ya utumbo wenyewe. Sasa wadudu hao inatokea vipi kuweza kusababisha UTI? Je, inaanzia tumboni? Jibu ni hapana. Inatokea pale ambapo pengine umeenda kujisafisha. Sasa kwa bahati mbaya, unapojisafisha baada ya haja kubwa kwa kuelekea mbele, inaweza kukuta kwamba ule uchafu kutoka sehemu ya haja kubwa unaweza ukaambatana katika sehemu ya haja ndogo na ukajikuta unatengeneza vimelea vya infection wanaoweza kusababisha UTI baadaye. Lakini wakati huo huo tukawashauri kwamba ni vizuri kujisafisha kwa umakini ili uchafu kutoka sehemu ya nyuma usiweze kuja sehemu ya mbele, kwa sababu kama uchafu kutoka sehemu ya nyuma utakuja sehemu ya mbele, ndicho chanzo kikubwa sana cha UTI inayosababishwa na huyo mdudu anayetambulika kama E. coli, ambaye ndiye amekuwa akiwasumbua wengi na ndiye ambaye amekuwa akitambulika kama UTI sugu. Lakini wakati huo huo, ikiwa una mpenzi ambaye si mwaminifu, yani pengine anatamani kuchezea sehemu sana ya nyuma na sehemu ya mbele, sasa ni vizuri tu uwe naye makini na kumweleza na kumpa elimu hii, kwa sababu ikiwa atakuwa anachezea sehemu ya nyuma wakati huo huo anachezea sehemu ya mbele, aidha kwa vidole au kwa kutumia tu nani yenyewe moja kwa moja, na akawa anatoka sehemu ya nyuma na kuja sehemu ya mbele, ni athari kubwa sana na pia ni hatari, inaweza ikakusababishia UTI. Kwa hiyo hata kama ni maandalizi, kama kuna maandalizi yatakayohusishwa kugusa sehemu za nyuma, vidole vile vitakavyokuwa vimehusika visihusike tena kuweza kusaidia maandalizi katika sehemu ya mbele, yani katika ile tunaita mchezo hafifu. Lakini kama utakuwa umekuwa na mwenzako ambaye ana tabia namna hiyo, basi ni vizuri muweze kukaa pamoja, pia nini maelekezo kwamba UTI inaweza ikasababishwa na uchafu kutoka sehemu ya nyuma ikiwa utakuja katika sehemu ya mbele. Na kama umekuwa na tabia labda pengine uanze kufika sehemu ya nyuma uguseguse ndio uweze kuendelea na sehemu ya mbele, inaweza ikawa ni moja kati ya vyanzo vikubwa vinavyoweza kusababisha UTI ikawa sugu. Kikubwa tu nipende kueleza mpenzi mtazamaji, kwa maswali zaidi juu ya habari ya UTI au juu ya habari ya afya, unaweza ukasubscribe katika YouTube channel yetu kupitia hiyo sehemu nyekundu hapo chini mkono wako wa kulia iliyoandika subscribe. Bonyeza, halafu katatokea alama ya kengele, bonyeza pale. Hapo tutakapokuwa tukitoa masomo mapya juu ya habari ya magonjwa sugu, habari ya magonjwa ya maambukizo, habari ya afya ya uzazi, utakuwa unazidi kufuatilia vipindi vyetu. Lakini pia kama unatamani kufuatilia vipindi zaidi juu ya habari ya afya na matukio mbalimbali, unaweza ukaenda hapo kwenye sehemu ya YouTube, andika Fadhaget TV. Hapo ukishabonyeza utaweza kuangalia uploads, ambapo utaona video zetu zote za afya ambazo tumekuwa tukizifanya. Tumekuwa tukizungumzia habari ya afya ya uzazi, tumekuwa tukizungumzia habari ya magonjwa ya muda mrefu, yani magonjwa sugu, ikiwa ni pamoja na zile tuziitazo dalili za hatari kiafya, kama tulivyozungumzia habari ya miguu kufa ganzi, miguu kuvimba. Nyakati fulani unapobonyeza linabaki shimo kama vile uwezavyo kubonyeza ndizi mbivu. Lakini wakati huo huo tukazungumza na akina mama ambao wamekuwa na matatizo ya kutokushika ujauzito, wakati fulani kujikuta ujauzito unatoka, labda pengine unajikuta mama unapata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, upungufu wa nguvu za kiume kwa akina baba, au kujikuta mama unapata maumivu makali au kupoteza hisia kabisa katika tendo la ndoa. Katika hayo maradhi watu wa sayansi wanaita fertility au matatizo yanayohusika na hiyo endometriosis, katika habari ya kutokushika ujauzito au kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji kwa mara nyingine. Jina langu naitwa Dr. Fadhili Emily kutoka Fadhaget Nutritional Science.